Wapona, unaona? Kitu ilifanya sasa niache hadi kusnatch tao, kuna mabeste ubambwa na kuna mabeste ukuja wanabakishwa. Sasa kuna beste yangu fulani tulikuwa tumejuananga na yeye Ongwaro, alikuwa anajiita Sado. Huyo tukiwa na yeye, huyo kwanza ndiye alikufanga kwa mkono yangu. Unasikia tu huenda place fulani pale Kije, ile tu tuko jaba, tunahangaika tupate ya kuingia Jerry, Bilmas, Spike, sawa. Sado unionyeshaje, kuna kifala nimeona kimepita. Si mimi ndio huyo tumejiongoza kufika juu. Sado alikuwa mbigi na mimi na mwili yangu ndogo, mimi ni wa kuwapiga katavaa kuwatanzua. Sasa Sado shika ule fala kwanza, sawa. Ni kwanza mtoe bag kidogo, ingia kenena, toa tenje, toa walenje, natoa maziwa alikuwa nayo. Esi kidogo Sado juu bado mtu amesoma boxing, mpige kidevu jamaa ulala. Ile masaa tunahepa pia sisi tukienda choche, kumbe kwenye tunaenda kumehusi. Tua tua, sisi ndio hao tena morife, tunarudi nikaa tunarudi kiu nini kiustarehe huku juu, sawa. Kidogo si Sado uliaje huku kumehusu huku mweusi. Acha tuangalie kwanza nini ziko kwa hizi mabag ndio tujue kila mtu kaa anaenda njia ya fungue hivi kwanza ndani ya ile bag mabag. Jamaa alikuwa sansi, unaona, tumeibia sansi, unaona, kuchungulia hii pande ingine hadi makadi.
Mumeibia sanse. Ehe. Ehe.
Nikaambiaje Sado, hizi ni sini walai, juu hadi hapa kuna lapi tenje tumekula hizi vitu hazitatresika. Sado akanionyeshaje, tutaziswalo mbaya mbio mbaya mbio mbaya. Sasa sisi tu bado tunahepa tu tukiconfirm vitu, sawa. Kufika mbele, boy mwenye alikuwa mbele ya Sado, lakini karibu seme 10 meters hivi mbele yake, au pigwa ya kichwa, sawa. Sado kuona hivyo, Sado ni gonge kaa tena, tumerudi mbio mbaya, nikaa tunarudi kiugikomba, unaona. Usiki tu enda choche fulani juu huku kwenye tumetoka tumetuaro hii area tumeenda tena, boy amepigwa musu, sawa. Si kabidi tumerudi kiugikomba. Kuna choche fulani Gikomba hadi hiyo na jobe sijui kaa ilitengenezwa, mvua ikinyesha maji hupita, watu wanaosheanga hapo viatu na kuna nyobe bana kwa mgongo wanapata mboka.
Yeah, sure, yeah.
Hiyo choche si kuna kwa na kale ka bridge. Sasa chini yake kulikuwa na mtaro fulani si ya hizi goro. Unadhani Sado si au nionyeshaje, kumehusu twende tujisu. Naona ameingia hapo, nikashindwa ameingia hapo kidogo, si pia mimi nikajiingiza hapo, kumbe ni choche amezoea kujisu, choche amezoea kujisunda, ingaje ni ndani ya maji ya CA. Unaona? Kidogo tuko huko ndani kidogo, sansa wamekamu hadi Sado analia tu, nyamaza ndia ile masaa tumelala hivi, nasikia masansa wawili wanalia aje, hao vijana wameingia wapi? Wako na bahati sana leo, nasikia kuua mtu. Unaona? Kidogo si unajua Sado alikuwa mbele yangu, mi nilikuwa kwa hii shimo hii pande ingine, juu shimo imegawanywa hivi, sijui nipanye huu msitu ama nini. Sado upige ile maji, sawa. Sanse kuangalia umuone au piga ule kijana mamusu mingi, sawa, na anang'ada.
Haya, okay. Habari ya leo bro?
Niko poa sana.
Ehe. Niambie bro, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina najiita kaa Maxwell ama Maxi, watu wananijua kaa Kapachela ama Mkimbizi.
Ehe. Kapachela ama Mkimbizi.
Ama Mkimbizi, yeah.
So utaniruhusu tu nitumie jina ya Mkimbizi.
Haina mambo.
So bro, wewe kama mkimbizi, shule ulienda wapi?
Shule nilisomea Ushirika Primary na hapo ndio nimesoma hadi class 8. Kufika class 8 nikajoin shule ingine iko hapo hapo tu phase 5 kwa mbao inajiita Terminus. Lakini niliingia hadi sikumaliza, niliingia form 1 hata sikumaliza term mbili, nilimaliza tu term moja na nikaachia hapo juu ya school fees bado.
Okay. So school fees ilifanya ukaacha chuo.
Eh, juu ya kukosa.
Okay. So bro, nikikucheki hapo na cheki umevaa nguo fulani, naona ni nguo ya kazi.
Eh, hii ni nguo ya kazi, hii ndio naingia nayo Mukuru.
Hii ndio umetanga gwanda.
Eh, hii ndio gwanda kuingia kwa dump site huko.
Ehe.
Eh, juu unajua bado huwezi ingia huko ukiwa mpiga luku juu unaenda kushika uchafu ukitafuta pesa, unaona, na huwezi enda na shati ya white hapo. Hiyo si ofisi, lakini ni ofisi yangu, hii ndio uniform suti yangu ya ofisi.
Ehe. Okay. Bro, Kwa mtu mwenye anakutazama pale nje, so kwa majina ya kitambulisho unaitwa nani?
Yeah. Maxwell Salano Bulemi.
Maxwell Salano Bulemi.
Bulemi. Yeah.
Huyu ni msee kutoka Western ama aje?
Mimi ni huko Western Vihiga huko.
Vihiga.
Yeah.
Okay.
Lakini mimi nimelelewa huko huko hivyo na niliendanga tu mara mbili, sijaikanyaga huko tena.
Haki.
Eh.
Anyway, Maxwell.
Mhm.
So bro, kianza tu mwanzo mwanzo, tupeleke tu polepole. Story yako inaanzia wapi? Ndio tupate mimi na wewe leo tuko hapa tunapiga story ya crime. Story ya crime inaanzia wapi bro?
Mi story yangu ya crime inaanzia nikiwa shule. Unajua ukiwa shule kuna mtoto wa kitajiri, kuna yule mwenye tu maisha yake anajua venye ana hustle, na kuna ule mwenye yako tu. Alafu unajua ina depend pia na mzazi. Sasa mimi mzazi wangu alikuwa mama mmoja tu. Sasa ilifika mahali unapata besti amekuja kesho shule, amekuja na mbota mbaya hapo kidogo, kalamu ni mpya sawa, unapata hadi bairo anatumia si ile bairo ya 10 yenye umezoea, sijui Obama smoke line sawa. Yeye anatumia Bic hapo hivyo Speedo sawa. Wewe naye juu huwezi fika hiyo kichele, unatumia kale ka kawaida, unapata kamelost, unaanza kuhangaika juu ukienda uambie mokoro bado imelost, unaweza keini. Sasa ikafika mahali tukapatana na beste yangu tu shule, alikuwa anajiitanga Ambrose, mwingine alikuwa anajiita Ima, alafu kulikuwanga na mmoja alidedi, alikuwa anaitwa nani, jina imenilost, lakini alikuwanga best yetu bado. Hao sasa juu ndio walikuwanga ma big boy shule, unapata boy anaenda anakupona saa zenye mko break, anakufundisha kupona mandunya pale hivyo, kufundisha kupona tubairo hapo sawa. Sasa juu unajua ni wa ile mtaa huko chini phase 5. Sasa hizi watu wa phase 4 bado huwezi uguza juu ma ODM manini sawa. Aishi mimi nikaanza tu kujua kufundishwa hivyo hivyo. Kumbe the more naendelea kufundishwa na bairo ndio the more naendelea kwa mbaya hivyo sawa. Siku moja anko yangu kuja area nikampona, nipo na anko yangu tenje, alikuwa ameacha tu kwa nyumba. Mimi naye nikachukua tenje nikaenda naye shule. Kufika shule simu ikaanza kulia, kumbe imesetiwa alarm. Aishi hapo ndio sasa new simu hupatikana kwa ofisi, pigwa kwanza viboko, mzazi itwa. Mzazi kuitwa ikakuwa huyu kijana wako ameanza kufanya hivi na hivi. Kumbe ile ilikuwa ishaanza kuwa saa mazoea. Unaona? Unaenda unapona moto jioni, unatafuta kitu ya kupona, unaenda unauza. Ndio pia kesho ukuja na nini? Mbota mbaya. Kumbe jamaa ndio unaambiwa samaki akiwa nini mbichi unaweza mkunja, unaona?
Sure.
Akiwa bado akiwa amekauka utamvunja. Unaona? Mimi ndio naendelea sasa kukauka. Unaona? Katoka shule. Toka shule nikakuja nikaingia nini? Mbogi fulani huko chini. Juu sasa ile mmeshamaliza KCPE nini sawa. Hakuna mahali unaenda, si bado unangoja uitwe shule. Ile tu kaanga tu maeria maeria. Patana na mbogi ingine huko chini wenye walikuwa na step wapi tao. Wenye walikuwa na step tao. Kulikuwa na akina Titi, kina Pele, kina Gaucho, kina Dadi, sawa. Kina Fadhela. Hao wote sasa ikakuwa mimi siwezi shinda huku juu. Naenda kushinda huko chini kidogo, tunavuta manguai sawa. Tunaheha majanki kidogo, ikifika saa 7 nikajaba kameendewa, unaona. Masaa ingine mchoki mchoki matoto tu zinakaa sawa. Ikifika jioni nimeingia tao kuwapona kuwapona, unaona. Kitu ilifanya sasa niache hadi kusnatch tao, kuna mabeste ubambwa na kuna mabeste hukuja wanabakishwa. Sasa kuna beste yangu fulani tulikuwa tumejuananga naye Ongwaro, alikuwa anajiita Sado. Hiyo tukiwa na yeye, huyo kwanza ndiye alikufanga kwa mkono yangu. Unasikia tu huenda place fulani pale Kije. Ile tu tuko jaba, tunahangaika tupate ya kuingia Jerry, Bilmas, Spike, sawa. Sado unionyeshaje kuna kifala nimeona kimepita. Si mimi ndio huyo tumejiongoza. Kufika juu Sado alikuwa mbigi na mimi na mwili yangu ndogo, mimi ni wa kuwapiga katavaa kuwatanzu. Sado shika ule fala kwanza sawa. Ni kwanza mtoe bag kidogo, ingia kenena, toa tenje, toa walenje, natoa maziwa alikuwa Alikuwa nayo. Esi kidogo Sado John bado mtu amesoma boxing, mpige kidevu jamaa ulala. Ile masaa tunahepa pia sisi tukienda choche, kumbe kwenye tunaenda kumehusi. Tua tua, sisi ndio hao tena morife, tunarudi nikaa tunarudi kiu nini kiustarehe huku juu, sawa. Kidogo si Sado uliaje huku kumehusu huku kumeusi. Acha tuangalie kwanza nini ziko kwa hizi mabag ndio tujue kila mtu kaa anaenda njia ya kufungua hivi kwanza ndani ya ile bag kwa mbali. Jamaa alikuwa sansi. Unaona?
Mumeibia sanse.
Tumeibia sansi.
Ehe.
Unaona?
Ehe.
Kuchungulia hii pande ingine hadi makadi. Nikaambiaje Sado, hizi ni sini walai juu hadi hapa kuna lapi tenje tumekula hizi vitu hazitatresika. Sado akanionyeshaje, tutaziswalo mbaya mbio mbaya mbio mbaya. Sasa sisi tu bado tunahepa tu tukiconfirmingi vitu sawa. Kufika mbele, boy mwenye alikuwa mbele ya Sado, lakini karibu seme 10 meters hivi mbele yake, au pigwa ya kichwa sawa. Sado kuona hivyo, Sado ni gonge kaa tena tumerudi mbio mbaya, ni kaa tunarudi kiugikomba. Unaona? Usikii tu enda choche fulani juu huku kwenye tumetoka tumetuaro hii area tumeenda tena boy amepigwa musu sawa, si kabidi tumerudi kiugikomba. Kuna choche fulani Gikomba hadi hiyo na Jobez sijui kaa ilitengenezwa, mvua ikinyesha maji hupita, watu wanaosheanga hapo viatu na kuna nyobe bana kwa mgongo wanapata mboka.
Yeah, sure, yeah.
Hiyo choche si kuna kwa na kale ka bridge. Sasa chini yake kulikuwa na mtaro fulani siwe ya hizi goro. Unadhani Sado si au nionyeshaje, kumehusu twende tujisu. Naona ameingia hapo, nikashindwa ameingia hapo kidogo, si pia mimi nikajiingiza hapo, kumbe ni choche amezoea kujisu, choche amezoea kujisunda, ingaje ni ndani ya maji ya CU. Unaona? Kidogo tuko huko ndani. Na hiyo siku nilikuwa nimevaa lineli ya white na opens na t-shirt ilikuwa ya blue. Sawa.
So hii scenario ina happen kitu kaa saa ngapi hivi?
Saa 4 usiku.
Oh, usiku.
Yeah, saa 4 usiku.
Ehe.
Sasa ndio tunatafuta za kuingia klabu hiyo saa 5 tu flows mpaka masaa mbaya.
So saa hii Gikomba kwa wasee wako kuna wasee huko ama wasee wamefunga funga?
Sasa hii hiyo masaa, hiyo masaa kuna wenye wako, kuna wenye wamefunga.
Hiyo time.
Unajua bado kuna tu wenye maduka wenye hiyo area.
Oh, okay.
Unapata maduka ziko, unapata Mamasai bado wako na tule tushughuli twao, kuna watu wa mahindi tu bado wako na alafu bado wale madamu wa kuuza, si unajua bado tu hawawezi kosa, unaona.
Ehe, so mumeingia hapo, ehe.
Tumeingia kwa choche sasa. Kidogo sansa wamekamu. Hadi Sado analia tu nyamaza ndia. Ile masaa tumelala hivi, nasikia masansa wawili wanalia aje. Hao vijana wameingia wapi? Wako na bahati sana. Leo nasikia kuua mtu. Unaona? Kidogo si unajua Sado alikuwa mbele yangu, mimi nilikuwa kwa hii shimo hii pande ingine. Juu shimo imegawanywa hivi. Sijui nipanye huu msitu ama nini, Sado upige ile maji sawa. Sanse kuangalia umuone. Au piga ule kijana mamusu mingi sawa, na anang'ada. Mimi ile masaa nimesikia sasa kumetulia, moment of silence. Juu watu wametokea lakini hawaoni rada, unaona? Na ni masaa mbaya sasa, kuna wenye wanachungulia tu kwa magorofa, unaona? Niangalie hivi kijana ni wana amededi, ni kuniangalia kwa ameniangalia. Hebu niambie, ndo tunajuana naye karibu mwezi mmoja. Nikakuja nikaingizia, sawa.
So hebu tuelewe kidogo.
Kashindwa.
Mmekimbia mumeingia hapa pamoja.
Tumeingia pamoja.
Wakati huyu jamaa anapigwa risasi, wewe na yeye uko mbali ya Ehe.
Tuko mbali, si unaona ile mtaro hapa ni kaki pavement, alafu chini kuna hiyo mtaro. Ile mtaro imegawanywa. Kuna side ya ndani na kuna side ya hapo close hapo nje. Sasa Sado ndiye alikuwa ameingia ya hapo nje. Juu ni base bado mimi sikuwa na ingamu. Yeye ndiye alikuwa anajua choche.
So tu risasi anapigwa tu akiwa karibu na wewe.
Ampigwa tu mimi nikisikia tu hadi nikiangalia, lakini sasa mimi ile roho imestuka design. Siwezi do shit. Juu hadi mimi napiga hesabu wala hadi mimi ndabaki. Na mimi pale intention yangu kitu imenifanya hadi niende kupona. Si ati napona ati niende nirombose hiyo masaa. Mimi hesabu yangu ilikuwa nipone, nilikuwa napona kuokolea bado mokoro wangu mahali, unaona? Lakini bado huwezi mwambia mama ati hii nimeiba ndio nikaleta atabonda, unaona?
Ehe. Ehe.
Lakini sasa unaona unaenda kuchapa shughuli zako, unajua lakini sasa unaona ukiwa bado na best starehe, yeye anajua cheki tuhangaike tupate hadi za jaba na tupate bado za kumochoa nini nini, unaona? Lakini wewe unaenda, lakini wewe unajuaje Mr. Mochoa zangu zote kuna zingine lakini Zenye lakini unaona sasa do hukuja anabaki, tunarudi tunapatana sasa na kina Titi na kina Pela. Tukapata beste fulani alikuwa anaitwa Ngomosh, alikuwa anatoka Kisumu, sawa. Ngomosh naye alikuwa mtu kupenda majanki, nafika mahali anatembea bila shati nini nini, unaona. Sasa Gomosh hukuja anageuziwa, walienda round wamekam ile masaa wako kwa nini kwa tebo wao uko sana.
Wako tu gang kwa gang.
Kwa gang kwa gang wao uko sana, sawa. Gomosh aurarua ule beste yake matumbo, anazimwaga chini, sawa. Si tunapatana na yeye tunashindwa, dada ni gani? Inakuwa mimi sijui kenye nimefanya, sawa. Kumbe amemada msee, unaona. Sasa ni pale pia ujitoe kwa sini, huwezi taka karibia sini, unaona. Mimi nikakuja nikaona hii sasa shughuli kaa hii ni ya udu, mi sijui nitafanya nini, sawa. Nikaamua kutulia kwanza. Kutulia tulia hivi, enda Buru, nikashikanishwa na best yangu tu fulani, nikaanza kumuuzianga mangwai pale tu nini Kasorina, mahali klabu ya Sonko ilikuwa, kaanza kuuza mangwai mangwai mangwai, sawa. Watu tena wenyewe kuja shikana na gang, unaona, shikana na gang fulani, boy fulani wa nini Doni, alafu na boy fulani wa Barishosho. Nilishikana tu na gang kubwa, unaona. Lakini sasa wale ma accused ilikuwa boy Tola, Tola wa Doni na boy fulani tulikuwa tunamuita Fupi wa Kayole. Hiyo ndio ilikuwa gang yetu, sawa. Juu hao ndio walikuwa wanashinda na mimi sana, wenye wananijua kuliko hao wengine. Mavijana tena mimi si nimetulia nauza mangwai. Vijana tena nionyeshe aje kuna form, unaona. Form yenyewe ikakuwa ni gani? Kuna mbuda atakuwa anatupatia kitu, anatuma mahali tunaenda tuna chai, si tunakaa, sawa. Mission ya kwanza tutumongo wapi? Limuru, sijui kulikuwa kuna jitaji hiyo place kwa madam tu fulani.
So hii kitu ni oriji ama ni hizi mnataka dikwara?
Ni kitu Ni kitu dikwara yenyewe ni imbo. Sasa ni ile tu mwenye ako na trade ni Tola, lakini sisi
Okay, so hii kitu yenye unapewa mwenda nayo shughuli ni dikwara, si oriji, eh?
ni dikwara, sio riji, sawa.
Ehe, mkaenda Limuru, ehe.
Tunaenda Limuru, inakuwa nini, tumepewa doa keja namba nini nini, unaona.
Ehe.
Sisi tuenda hadi kabla tufike kwa ile keja namba tumengojea, sawa. Kila mtu ukimbia njia yake, mi hupitia kwa mahindi.
So mmengoja na masanse, eh? Ehe.
Mi hupitia kwa mahindi, nikaa tulikuwa tumepeanwa ama sijui kuliendaje, sawa. Mi hupitia kwa mahindi, sawa. Tola hukuja anapotea, Tola kupotea huku mwili yake hukuja inapatikana wapi? CT. Lakini design amefanywa hadi tunashindwa venye alitoka huko akafika hadi CT, unaona. Lakini design alikuwa amefanywa alikuwa amefanywa wrong. Fupi naye mpaka wa leo hajaionekana, unaona.
So ukisema mpaka wa leo, hiyo ni how long mpaka wa leo?
Karibu sasa ni karibu miaka 4 hajaionekana.
Hajaionekana. Time yako ya mwisho kumuona ulimuona mkuu Limuru.
Tukiwa Limuru, tukiwa tumeenda kwa shughuli hiyo, ndio siku ya mwisho niliona Tola akiwa hai na ndio niliona Fupi akiwa hai, unaona, hajaionekana.
Ehe, Fupi hajaionekana, ehe. Ehe.
Sasa mimi nikakuja nikashindwa, kwani kunaendaje, unaona. Hiyo shughuli maboy fulani wakakuja tena wakaniuguzia tu huko hivyo, ile design mali nauza kingwai, wakakuja wakahusu wakahusu, nikatwarwa hiyo area, unaona. Sasa nikaamua kurudi area ile tu area, nikaona juu sasa hakuna mboka nafanya, labda nianze kuingia kwa kushona beads, sawa. Kuingia kushona beads, ile masaa nimepata maziwa, sinatoka nje, niko Kajaba, patana sasa na mwakist mtu shakuonyesha cheki, ai rada kijanki wewe ulikushatulia, lakini sasa juu mko nao unapata ai umesahau umemela, unaona kwa gang, sawa. Sasa ni ukuja naangukia gembe, ile gembe ni ukuja naiuza, unaona. Kuiuza tu uenda wapi? Sekta kukunywa. Kwanza ni ukuwa nakunywa kwa klabu, unaona. Hiyo klabu venye nilikuwa nakunywa, hiyo klabu venye nilikuwa nakunywa, sikakuwa ni masaa ya kutianga. Mimi nilikuwa na badala niende nini klabu ingine, acha niingie maeria. Ni upatana na maboy fulani, sawa. Kwa tunasomanga nao kitambo, kulikuwanga na Dan, Na kulikuwa na huyu mwingine alikuwa anajiita Justo.
Justo.
Justo na Dan, sawa. Sisi tukapatana nao. Ai, sisi tukaenda tukakunywa nini nini, ile masaa nimebai juu bado nimeuza gembe, nilikuwa nimeuza bobi nne na hadi sijapewa ya hiyo bob moja, nimepewa tatu juu niliuza kitu saa 3. Alafu hiyo masaa tunaenda kulewa ni kitu saa 5. Sawa. Sasa mimi nimewabaia tei. Kidogo wamenionyeshaje, washapiga figa flash imekuwa tungade. Nashindwa rada, kwani hadi starehe haijashika, kwani ilikuwa nini gani? Hapa tu sekta tono. Kidogo tukitoka, tumetoka na haraka. Maboyo wananionyesha gembe, sawa. Kashindwa gembe rada. Tukakuwa hii tumekuwa na huko nda. Sisi tukaenda tukatulia wapi? Firoz. Ile masaa tumetulia hivi tunakunywa. Maboyo akanionyeshaje? Acha si tuende tubuy hizi fegi tukama. Asi mimi nikabakiaje, niko na chupa mzima ya Murambe yenye nilikuwa nimebai mwanzo. Alafu nimebai nini kale kachupa kadogo katei, sawa. Na tambla yangu bado nimeweka tei yenye tulikuwa tumebai mzinga tunagawana huko nda. Sasa mimi nikuuma tu pole pole. Ai, dakika kidogo niusikia ra. Ile tei yenye ilikuwa kwa tambla mwagiwa sura. Ai, rada kwenda kuinuka hivi chupa ya kichwa. Nikashindwa kwani rada kunaendaje? Unaona hii alama hii.
Ehe.
Nikashindwa ai, kwani kunaendaje? Sawa. Ile jaribu sasa kugundua labda ni ile tenje, kujaribu kung'ada. Masai uniekelea rungu ya mbavu.
O, ni Masai anafanya hizi story zote? Mhm. Ehe.
Masai uniekelea rungu ya mbavu, sawa. Aragana chini. Kuaragana chini senke kuja pita juu yangu. Kidogo raia imekaa. Ni brush, ni brush, ni brush, ni brush. Na mimi unajua hakuna Kenya nilikuwa nimeona, sawa, isipokuwa tu ile tenje, sawa. Kidogo inakuwa wapi simu? Tatoa simu mbili, simu tatu na wifi router. Nyinyi mmetuzoea ile stima, lazima leo tachoma mtu hii sekta, sawa. Mimi nikashindwa, kwani nimefanya nini? Hata hii pesa yangu, hata hili ningeka, hata singekunywa ama hata singefuata hawa watu. Ile kung'ang'ana kujitoa rani, pata chupa chini, sawa. Ni upiga. Kumbe kupiga mwenye nimemkata ni neiba yangu na mimi simjuangi, nimemkata mgongo. Hadi juzi ndio tumepata naye akinionyesha venye alishonwa, sawa. Hadi nikamwambia izea. Bado yeye ndiye aliokolea maisha yangu, sawa. Ule mzae ni umpige ile chupa, lakini yeye huko maji juu sasa venye ni umpige ile chupa, si bado raia inang'ang'ana na mimi. Raia hiyo ni hadi mafuta juu tulikuwa petrol station hapo tu Firoz. Kwenye tulikuwa tunakunywa ni kwa huyu mrasta huyu mwenye huko ana klabu hapo. Ni upigwa venye ni upigwa ni kuja navalishwa tae na mwagiwa mafuta kwa kichwa. Sawa. Ile masaa sasa watu wanahangaikia kiberiti. Masanse hutokea na ule neiba wanaliaje. Neiba kwanza si alikuwa kwa gang venye masanse walikam, raia ikatulia, ikakuwa ni mwizi tunashughuliki. Neiba akaliaje, huyu kijana kwangi mwizi, huyu kijana namjua, sawa. Kitu fani siniwekelewa kwa ile gari. Upelekwa mpaka maeri hapo Mole. Mokoro uruka. Watoi wangu wote wako kwa nyumba.
Ala.
Wewe mtoi mmoja ananiambia ako nje, mimi simjui. Sawa. Pelekeni mahali mtampeleka. Sawa. Muenda stay nje, beste ni uka miezi ngapi? Miezi 4. Mokoro
Kwa nini unadhani madha alisema oh, umemsumbua sana?
ni ile juu venye nimemsumbua sana. Alafu unaona tena hiyo ni masaa gani na watu wanambishia mlango na ameishi kuniongelesha, sawa. Na hadi before akuje kuniambia, before nikuje kufanyikiwa hii simu, alikuwa ameniambia na ujichunge na hawa watu nitembea nao.
Eh.
Nimeotaje ukichoma.
Ah.
Unaona?
Eh.
Ndio kidogo venye nilikuja kumwagiwa mafuta, hadi nikimwagiwa mafuta nikasema tu wallahi mtoto ya mama. Sawa. Sasa ni ile tu nimeenda nikabambwa kama miezi 2, sawa. Hakuna mtu anajua mahali niko. Nikapata tenje, nikapigia mokoro. Mokoro kukam. Mimi nadhani mokoro anakam kunitoa. Sawa. Kumbe mokoro ananiletea chakula na jacket. Sasa juu bado niko huko ndani kuna wenye wamekam na wamekam na madudu. Si mimi nimeheha. Mokoro ilifika mahali labda ni mtusi. Alafu kwanza nikipiga hesabu venye aliniambia nijui. Nikakuwa madha, unataka nikufe venye ndugu yangu mnikule ama hadi chakula zako sidai, ngada nazo.
Ehe.
Sawa.
Mhm.
Si mokoro ubonda anaenda. Kukaa kaa kukaa kaa. Pigia mzae mwenye ameoa mokoro wangu, sawa. Niupigie ule mzae. Mzae akakama.
Ile kukaa sansa alikuwa kwa OB, si yule mwenye alinibamba juu hadi venye nililetwa si nilitupiwa OCS. Sawa. Ikakuwa hadi nikienda kutolewa ama nikiambiwa na ama sansi ati nataka kushughulikiwa nitoke. Wale wenye ile klabu wanakaa wanalia simu tatu zilipotea na wifi router na simu ya pesa kidogo ni miti 15 na sina maziwa mi mbele nyuma, unaona. Si saa mzae wangu venye nilimpigia akakam mwenye ameoa mokoro kukam, ikakuwa nimemwonyeshaje, cheki kuja na 5,000 hadi suke hawa jamaa uone hadi kaa ndatoka. Mzae hukukamu. Sanse mwenye alikuwa kwa OB au toka ule mwenye alikuwa na sin ndiye akakam. Mzae unasikia ulizwa umekuja kutoa nani? Ikakuwa nimekuja kutoa Maxwell. Ikakuwa hebu muiteni. Kutoka tu hivi ule sanse unrudisha na kibare.
Ah.
Rudi ndani. Si ndio kidogo nikashindwa rada. Unasikia naambiaje mzae wangu, huyo kijana ukimtoa utakuitia akiwa marehemu. Juu huyu naye atapatana na wewe pale kwa reli. Ukiwa umevaa para atakudunga dungaje visu mingi za shingo sawa. Mzae wangu ng'ada. Hadi mimi sasa nikabaki huko ndani hadi nauliza huyo sanse, walai mkubwa unaweza nifanya tu hivyo. Mzae wangu amekuja kunitoa, wewe hadi unajua simu venye inaendelea. Hapa hivi ni mambo aje eh? Bila zile matenje hakuna mahali naenda. Na mzae ndio huyu at least hata angekaa muongee muelewane tenje zenye zinaenda, kani wifi router inalipiwa tujue. Ile sanse alilia hapana, au nirudisha ndani. Sawa. Kukaa hivi karibu miezi ngapi? Miezi 4. Ile tu naosha osha tu hapo nje nini nini. Sanse tu fulani huku jana nionyeshaje, fanya aje, uko na doo ngapi? Nikamwambia mimi sasa kwa sahii sina maziwa, lakini naweza enda area yangu si mbali, naweza enda area tu hapa na nikuletea maziwa. Unajua mimi venye aliniachilia hivyo, mimi si mjinga, hata kama alibaki na ID yangu Mungu. Juu kitu ya kwanza hakuna evidence ati nilishikwa nikiwa na ile tenje. Sawa.
So hii umekaa ndani for how long ndio umsuke mpaka akakubali uende?
Sasa miezi 4
Oh, after miezi 4 ndio sasa ulimwambia unaweza enda umletee.
naweza enda nimletee. Ikakuwa na yeye, mimi nikaenda nikiwa nime.
So wewe ukaenda kama umeenda kabisa. Ehe.
Sasa ni ukaa tunakuja tunapatana. Kichapo alinipea.
Mnapatana wapi sasa hiyo time?
Tupa tunapa reli.
Wewe unatembea naye anatembea.
Mimi natembea na yako na gengi yake ndio wanatafuta wako patrol.
We, akakupata.
Na niko jaba.
Ehe.
Sawa. Au nikanyaga. Nikashindwa kuamka pale hivyo. Niwenda area na ugua karibu miezi ngapi? Karibu mwezi mmoja. Juu ile design amenipiga piga machungu nini unaona? Nikashindwa kwani kunaendaje? Nikuja nafanya nini? Natulia. Saa si ile masaa zenye tunapanda tu gari kwa road. Nikuja napatana tena nao. Sawa. Hawakuniongelesha, waliachana tu na mimi. Kuachana mimi, muenda napatana na beste. Kwa hiyo tu gari. Beste tushaikaba na yeye. Unaona? Kumbe beste ako na mpango zingine na mimi sina rada. Ile siku nimemgotea. Beste huku la tenje na anashuka.
Ya mtu tu hapo.
Mimi nikabaki ndio napanguza mavi sawa.
Ala. So wewe umeenda kusalimia msee na msee kumbe kuna Kenya anaendelesha.
Ye ako na nia yake.
Alichukua.
Alichukua tenje ya madamu na akangwet.
Ehe.
Ikakuwa huyu kijana utamtoa na mimi simjui. Unaona? Ni ukainika na kainika naenda na bambo. Bambo ni uka miezi 6 ndani. Unaona? Hizo miezi 6 kukaa ni utoka. Nikakaa kaa ile tu si unajua tu maboy lazima ukue tu upite tu choche zozote ukinyanya. Niuenda na nyoroshea choche fulani. Patana na gang. Hiyo gang kumbe wametoka kudunga msee. Na ni wenye tulikuanga nao tu area tu ile yenye mmegrow nao mbogi, si unajua tu ile design mko na madogi mnaenda kuzipiganisha na zile za machoche hivyo. Sasa hapo ndio tulijulia nia, unaona? Ile saa zenye tuko kwa reli ile tu nimetembea patana nao shika wai rada nimewagotea wote kidogo, imekuwa kingwai kimepita chini sawa, ikakunaendaje, ikakuwa mimi napanda ikakuwa pa Unajua nilikuja kujua wazimu hadi akikwambia kitu sikiza wazimu. Kuna wazimu mwingine tu upatane naye alikuwa anashikishanga jaba mpaka zinajichorea huku. Au niambiaje maskari, maskari. Si tunaona huyu jamaa ni fiat. Anatuambia maskari nini? Kufika mbele maskari ndio. Sasa ni mbio. Mbio sawa. Nijaribu kurudi hivi kiumole nalemewa. Nikaamua kuingia kiubaraka. Sawa. Ile masaa tunakimbizwa tunakimbizwa. Mimi nilifika mahali nikashindwa kuenda. Juu hakuna njia mimi najua pale. Na maboi wenye wamebambwa, mmoja amebambwa ako na kisu na bado yuko na damu. Ikakuwa hawa watu ndio wanauanga watu. Mimi nilikimbia hapo, ndio ilifika tu mahali nikalala tu kwa barabara tu. Nikalia mkubwa tu, mimi usiniue, mimi si mwizi. Mimi ni bangi yangu, hadi nilimwambia ni bangi. Hiyo siku nilikubali yenyewe ni bangi nilikuwa navuta. Jenyewe utakubali kisu kweli? Huwezi kubali kisu. Mungu naona kama muoga. Lakini watu kama hao usishughulike nao. Unaona? Nikamwambia mkubwa, sasa unajua huwezi pita mwenye najua. Mwenye najua. Ah, ikakuwa haina mambo. Lakini wewe lazima utatoa kitu. Hatuwezi kukimbiza hivi bure. Unaona? Mimi si bambo. Mokoro wangu ni umpigia, mokoro wangu unitumania box ngapi? Box 6. Sijui hadi mali zilitoka ni za chama ama nini, sawa. Mimi hutoka hiyo masaa. Hata sikupelekwa distance, mimi hutoka tu hiyo masaa. Si nikaamua kurudi area. Kurudi area hadi sijamaliza 1 hour kwa scene nimekuwa nayo. Beste nionyeshe aje. Beste fulani alikuwa anajiita Tom. Alikuwa anakaanga huko matopeni Kayole. Nionyeshe aje, oya rada, aisi kama hadi nikushikie kijaba hivi tujue rada. Mimi na kierere yangu. Ndio huyo mpaka wapi? Matopeni. Fika matopeni beste nishikia jaba tu fine. Ile masaa kanazoza, si tunatembea tu pole pole. Kumbe beste hiyo njia yenye tumepitia na yeye, yeye ni makabu. Shikwa sasa, tena anza kupigwa. Beste ni huona mwasho hivi nare. Akidedi nikiona.
Ala.
Sawa. Na mimi nimepigwa, nilikimbia nikadandia gari ya maaskari. Sawa. Ya kufika huko maaskari nipigie hapo ndani, nipigie hapo ndani, nipigie hapo ndani, kwa mkubwa mimi nilikuwa nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sawa. Au nigonge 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 nipeleke ndani. Fika ndani nichukuliwa vidole, nachukuliwa picha. Na hadi nikaambiwa wewe sasa ni siku fulani tunaenda kotini. Uzuri kulitokea tu mtu mwenye alikuwa kwa hiyo scene na mwenye alikuwa anajua venye mambo inaendelea, sawa. Alikuja akanitoa pale. Na lakini alinitoa pale wakiwa na wale masansina wakiwa wamenipea condition moja. Wewe utafute kazi ya kufanya, uache kuibia watu ukijifanya wewe ni mtoto mzuri, mtoto mzuri. Usikini ukaa karibu mwezi moja hivi. Sasa wewe unajua tu ukiwa area lazima upige luku yako. Patana na Sanse Mboro ama ule police station. Nikiwa nimepiga luku yangu, alinikanyaga na akaniuliza, kijana, bado umerudi kuibia watu? Nikamwambia hapana. Akaniambia mimi kama hujapata kazi nisiwahi kupata umevaa nguo safi. Acha nikupate ukiwa gwanda, nitajua umekuwa mkuru. Juu mimi nikikushika ukiwa kwa wizi na ukiwa na gwanda tutamalizana. Unaona? Hapo ndio sasa nilifikanga mahali hadi nikaamua tu acha nikaze na hii mboka yangu. Hata kama ni kidogo aje, as long tu unapata nalipa kakeja kangu hapo kama bati, ingawaje hata kama nahangaika sana, bora niko na mahali pa kuwekelea kichwa na hakuna mtu tunasumbuana na yeye. Unaona? Kaa saa hii hata nikienda boma saa hii, niende nidhore hadi 200 yangu, nikichukua jaba nikule fine. Naweza tembea mahali popote nikiwa tu hivi na gwanda yangu, hata nikaamua nipige luku hakuna mahali siwezi enda, ndaenda tu juu nakula jasho yangu, naweza ingia klabu yoyote. Lakini zile enzi ilikuwa mkimbizi tu, kila masaa ni unachungulia tu kona zote, hadi ukilala nilikuwa nalalanga na viatu juu in case kukatokea ni morife, unaona, juu huwezi anza kutafutana na maviatu hiyo masaa. Sasa mimi hapo ndio ilifika mahali tu nikaona kaza tu na gwanda ndio form, na mimi naweza ambia tu mtu yoyote yenyewe Huku nje si kurahisi, huku nje ni kumoto.
Okay. Okay. So bro, kabla hatujamalizia malizia, umeniambia ulikuwa unaitwa mkimbizi juu unaweza piga sina hapa uende area fulani ukae huko, hiyo area pia ukakaa upige scene uende ingine.
Naweza kimbia huko, unaenda mtaa ingine.
So kifupi fupi, ukijaribu kumbuka kumbuka hizo enzi wakati ulikuwa mkimbizi, umeenda wapi na wapi na wapi?
Nimeenda sana sana choche nimechezea ni huku nini Nairobi, Ukambani. Ukambani nimechezea Kibwezi, nimechezea Machakos mahali panajiita Kiboko,
Ehe. Kiboko. Ehe.
nimecheza Mtito Andei, nimecheza Kibwezi mahali kunajiita Mikomani, unaona mahali panajiita nini Makutano Junction, huko kote pia nimekuwa nikiuguza hivyo, alafu bado hideout ni hiyo pande. Ukienda upande wa Nakuru, Kaptembwa, Manyani, huko kote. Ukienda Subukia huko chini, Subukia nimecheza na nini Mathare, huko kote nime Huruma huko tu nimekuwa nikizurura, lakini bado pia LD the same same.
Hii tu ni crime tu inakupeleka peleka huko.
Langas ni crime tu.
Eh.
Langas nimecheza Huruma, Sosiani huko chini bado nimeenda, unaona huku Nairobi, huku Dando, Santon, Kayole, nimeenda nini bado kuna jitaje huku hizi side za Thika huku Roysambu. Roysambu nimecheza huko Githare, Huruma. Alafu sasa unaona hizo machoche zote zenye nakutajia ndio zenye zilikuwa bado na magenge wa mine. Sawa.
So kila place ukienda unaenda una make unatengeneza mageng.
Unapatana unapata huyu beste mlipatana naye, mlipatana wakiwa wawili ama watatu kwa klabu kidogo, shasha kutaja mtaa yake, asha kuintroduce kwa mtaa yake, tena mshashikana, mshakuwa tena makonka wa ile mtaa, unaona. Hivyo ndio sasa.
Na nimesikia kwa story yako, nimesikia ukitaja Ungwaro. Ushaenda Ungwaro?
Ungwaro nimekaa 56 huko soko mjinga, na hiyo ndio base bado mokoro wangu alipatanga boli yangu akiwa huko.
Ehe. Ehe. Okay. Eh. So bro, umesema hata kuna time ushaipelekwa kwa mzae, kwa mkoro watu, yeye akasema watoto wake wako kwa nyumba.
Akaruka akajua watoto wake wote wako kwa nyumba hii, masaa mtoto wake hawezi kuwa nje, huyo aende mahali atapelekwa.
Eh. Okay.
Na ni ile kulingana venye nimemsumbua kila masaa nasikia oh, nimeiba hii, mara nimeiba mbwa, mara nimefanya hivi, lakini sasa huwezi mwambia nafanya hivi ndio at least pia nikuokolea hapa na pale, unaona. Lakini sasa wewe si unajua tu naokolea hapa na hapa, ukikuja na mkate yeye anajua umetoka kamjengo, umetoka kanini, lakini si kamjengo ama kanini, ni ile kuwapona, unaona, ndio ileta tu bado keroma kwa table.
Okay. So bro, hawa hapa kulingana na story yako unaniambia wenye umepoteza poteza mabeshte, mpaka kuna jamaa alishutiwa ukiwa tu next na yeye.
Nikiwa karibu na yeye Sado.
Eh. Haya, kuna jamaa amechomwa ukiona manze.
Nikiona huyo Tom.
Yaani na kuna wasee wengi wamepotea potea.
Nikiona tu wengine hadi wakiwa mbali. Tulikuwa na mtu leo aliniita kama Stevo tulikuwa tuende naye simu ya kasa hiyo, naye alikuwa ameniita, mimi nikamuonyeshaje, leo niko na kamrembo. Ilikuwa Sunday, alikuwanga msanii Hip Hop City, akanionyesha twende leo hata tujue rada rada. Mi hiyo siku nikadi roho yangu haikudai, unaona, nikamdanganyaje niko na kamrembo, na hiyo siku yenyewe nilikuwa na kamrembo, lakini akakukama mimi niko najua kaja kama acha nichukue jaba yangu niende nitulie kwa Mungu. Najua ile masaa zenye nimemedi medi hivi nakuja nasikia umeona sina sini gani? Steve na gang yake wamefanya vibaya. Kumbe walienda unaona Lucky Summer?
Yes.
Walienda kuiba Lucky Summer. Kumbe mahali walienda kuiba kulikuwa na watu wa mjengo, waliwapiga hadi kila mtu alikuwa amekatwa kichwa kando. Hadi nikajiambia yenyewe Mungu bado ni wa ajabu, sikuenda shughuli.
Na bro, swali yangu ni hii. Mkimbizi. So tukimalizia malizia, swali yangu ni ama best umepoteza kwa crime, hao wenye wanakufa ukiona, huyu amepigwa risasi ukiwa karibu yake manze, huyu mwingine amechomwa.
Mwingine akachomwa.
Saa hii venye umereform na uko hapa, wewe ukilala unapatanga ndoto ama kuna wewe wanakukujia?
Niseme mwenye sana sana hunikujia kwa kichwa ni ule mwenye alinitianga mogoka Tom. Juu unapata hadi mpaka wa leo kuna mtu anaweza nipigia simu, "Oya, si ukame kwa mogoka saa." Unafika mahali naweza enda saa zingine nikose kuenda juu ya ule ndugu, juu napiganga hesabu labda niende alafu pia wasonge ama kunaendaje, unaona. Ikawa bado vitu zinaenda nikaa zinajirecycle zile maneno, lakini sasa mwenye alikuwa anasema ile maneno ndio hayuko. Hiyo design enda uko area gani?
Okay.
Niko mtaa, sikujie mogoka na kushikia na kutolea uradi. Ndio ile maneno inarudiwa, lakini mwenye aliniambianga tukiwa naye kabla hajadedi hayuko.
Okay. So hii story ya Muguka inaletanga memory yo jamaa.
Hiyo huniletea memory sana pande yangu.
So na ama best wote ulikuwa nao wewe after kureform, kuna wengine bado wako active ama pia wao waliacha hiyo story? Hao wenye mlibaki sasa na wao.
Kuna wenye wako active lakini na kuna wenye wako ndonyo. Kuna wenye wako ndonyo kama nilisikianga Pela alibambwa, Gaucho alibambwa, lakini hao wengine kama wakina Titi Dadi, wakina Fadhela ndio sijua kama wako.
Okay. Sawa sawa bro. So isipokuwa hii sasa garbage collecting yenye umeniambia after kuachana hiyo shughuli, sasa unajishughulisha na garbage collection, collecting yani, sorry. Kuna uradi ingine unajihusisha nayo kama reformist?
Kuna unapata niseme tu ni sijui nitakwambiaje, ile ya kuitwa tu mradi nje tu squad squad somewhere.
Oh.
Unajua bado kaa leo jana huko hakujakuwa kufaini, unaona, na bado pia huwezi weka huko akili sana huko juu bado ukitiwa mahali pengine, si unajua lazima utajituma bora upate kiasi ya tu.
Okay. Ya tumbo. Sawa sawa bro. So kuna mtu amekuwa akifuatilia hii story yako kuanzia mwanzo hadi hapa ama tumefika. Tukimalizia malizia, in case of mtu ameona hii story na anaweza taka kukusupport ama kukusaidia, wewe unaweza taka help gani ama support gani?
Mi upande yangu naweza sema tu aje kwa saa hii mi nimesomea by the welding na mwenye anaweza kuwa willing bado nimalizie welding, siwezi kataa. Hivyo tu, siwezi omba mtu anipatie do juu utanipatia do leo, kesho ndaomba nani? Hakuna mwenye ndaomba, lakini nikimalizia hiyo skill yangu ya welding ni mwenye ndajisimamia. Na bado unajua bado hiyo skill nikiwa nayo kuna mtu ndapata akihangaika design nahangaika, unaona, mi ndamsaidia venye ndakuwa nimesaidiwa.
Okay. So umefanya welding eh? Na kwa story yako kuna venye umenitajia ushaingia ndani ukakaba. Ulikuwa jela gani?
Mimi nilifungwa tu hapa Inda.
Inda. Kwa mtu yote mwenye anakusikiza hapo na hajaikuwa Inda, hajaikuwa ndani, unaweza mwambia ndani kukoaje?
Naweza mwambia huko ndani maisha ni ngumu juu kitu ya kwanza huko hivyo ndio wanasemanga jela ni wase, lakini kule ni kwa wanyama juu pale hakuna mamako, hakuna babako, hakuna mtu wenu. Ni fight for your survival, sawa. Na bado unaweza enda pale hivyo ukiwa mnyonge au mororo unaweza wekewa kwa sahani na ukose kukula, sawa. Na bado ukitegemea bado kukula vitu tamu tamu, umeenda umefungua tumbo, unaweza hadi kuwa bibi ya mtu juu kufungua tumbo. Lakini unaona huku nje unajua uko na freedom, unaweza toka hapo uende kula mandazi pale, sawa. Lakini ukiwa huko ndani mandazi ni kaa hot cake, mkate ni kaa hot cake, unaona. Lakini ukiwa huku nje unapata hadi zimetupwa kwa begi, unaona. Lakini huko ndani hiyo KDF ya 10 yani ni kama umeona kitu ingine juu ya huko nje. Hivyo tu ndio mimi nasema huko ndani si kufine, si kufine.
Okay. Shukran sana bro, shukran sana kwa story yako. So umesema umefanya kazi ya welding. So for the support and help mtu anaweza kupata through
Anaweza nipata tu through namba ya mahindi 0718 121 75.
tuambie ni namba
Airtel ni 0710 10 729 89.
ziko registered under jina gani?
Maxwell Salano Bulemi.
Maxwell Salano Bulemi.
Bulemi.
Shukran sana Maxwell. So bado jina ya mkimbizi bado unaitwa huku mtaa ama hiyo ili?
Kuna wale wenye tunapatana nao mwenye bado ako na hiyo recall ndio ataniita mkimbizi, Lakini bado kuna wenye wananiita tu Kapachela. Yaani karibu kila mahali kuna mtu tu ananiita jina yake.
Kapachela.
Unajua, alafu unajua mtu akikuita hii jina unajua huyu ni mtu mwenye ananijua kutoka ile time.
Okay. Kapachela. Anyway, shukran sana Maxwell kwa story yako. Na shukran pia kwa kupata time keti na mimi chini at least kushare hii show.
The best.
Manze, kuna mtu itasaidia pale katika kureformisha na pia kuzungumza na yeye kama venye unatuambia jela si kuzuri, kuna mtu ata avoid story kama hizo bro.
Fine.
Anyway, shukran sana kwa kupata time yangu. Shukran sana kwa kukaribisha pia hii mtaa yako bro.
Inshallah. Karibu.
Nashukuru sana. Anyway, for our viewers, huyu amekuwa ni Maxwell aka Mkimbizi. Umesikia story yake, umesikia venye alianza crime, venye alipiga na mahali ilifika mpaka akaiacha. Kwa sasa ni jamaa anajituma na sana sana anasema anafanya kazi ya garbage collection. Anyway, for support and help, namba yake tutaandika hapo chini. Reach him through that number. And for us XPLAINED+254, we don't have much to say. Thank you kwa wewe mwenye umekuwa na sisi kuanzia mwanzo wa hii show hadi hapa mahali tunatamatisha. Anyway, till next time, this has been XPLAINED+254. I'm your host Mike Explain, and we say bye bye for now.